Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutakwenda kutazama dalili za vidonda vya tumbo. Ni ugonjwa maarufu, watu wengi wamekuwa wakisikia kuhusiana na vidonda vya tumbo, lakini yapo mengi yanayosemwa juu ya vidonda vya tumbo, lakini leo nitakwenda kuzibainisha dalili za vidonda vya tumbo kulingana na muda, ili audio iwe fupi isimchoshe mtu na impe ubainifu kama ana vidonda vya tumbo au la. Dalili namba 1 ni maumivu makali katika eneo ya chembe. Maumivu haya yanaitwa kilungulila. Katika eneo la chembe mtu anasikia maumivu makali sana katika eneo ya chembe. Nafikiri nikisema kilungulila utakuwa unafahamu, na nikisema chembe utakuwa unafahamu. Dalili namba 2 ni tumbo kujaa gesi, kwa maana ya kuvimbiwa. Tumbo linakuwa kama umekula chakula aliyakuwa hujakula, na unakuwa mtu umevimbiwa. Kwa hiyo ukila chakula kidogo kama umekula chakula kingi, kama chakula kingi. Hiyo dalili namba 2. Dalili namba 3 ni kichefuchefu. Kichefuchefu ni miongoni mwa dalili za vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kichefuchefu ni dalili ya vidonda vya tumbo. Dalili namba 4 ni kutapika damu. Dalili namba 4, kutapika damu. Dalili namba 5 ni maumivu makali wakati wa kula baadhi ya vyakula. Labda mtu akila chakula kama nyanya, dagaa, ndimu, limao, tangawizi, asali, maharage. Iwe ni vitu maarufu sana kwa vidonda vya tumbo na kuwa hawavitumii, pamoja na soda. Kitu chochote ambacho ni citric kina asidi au vitu vingi vyenye jamii ya vitamini C, vitu vichachu vichachu vinakuwa vinawapa tabu, au vitu vyenye gesi vinakuwa vinawapa tabu. Hiyo dalili namba 5. Dalili namba 6 ni maumivu wakati wa kuwa na njaa. Anapokuwa na njaa hajapata chakula, mtu huyo anakuwa na maumivu makali sana yanamsumbua. Kwa hiyo ni dalili namba 6. Dalili namba 7 ni kupoteza hamu ya kula. Anakuwa appetite hana. Njaa unakuwa nayo lakini kula unashindwa. Hiyo ni dalili namba 7. Dalili namba 8 ni haja yenye rangi ya damu. Tunaposema haja tunamaanisha choo. Kwa hiyo mtu anapata choo chenye mchanganyiko wa damu. Dalili ya vidonda vya tumbo ni dalili namba 8. Dalili namba 9 ni kupungukiwa kwa uzito. Mtu huyo anakuwa kilo zinapungua siku hadi siku, sababu mtu huyo hali chakula na anabagua vyakula. Dalili namba 10 ni kuhisi kama umekwama chakula. Baada ya kula chakula unaona kama chakula hakijashuka, na kuna muda unaona kama kinataka kutoka ila hakitoki, kama chakula hicho kimenasa katika sehemu. Kwa hiyo ni dalili namba 10. Dalili namba 11 ni kizunguzungu. Dalili namba 11. Dalili namba 12 ni maumivu kwenye mgongo na kiuno. Mtu anakuwa na maumivu kwenye mgongo na kiuno, lakini japokuwa dalili hii pia inaweza kuwa ni ugonjwa wa ngiri au UTI zinafungamana na dalili hizi. Dalili namba 13 ni kukosa usingizi. Mtu anakuwa anakosa usingizi. Hiyo ni dalili namba 13. Na dalili namba 14 ni maumivu kwenye kifua. Kwa kuna kifua anakuwa anapata maumivu makali kama kana kwamba mtu ana ncha kali anamchoma au moto unawaka. Na dalili namba 15 ni maumivu ya kwenye mgongo, na maumivu hayo yanakuwa kama ni maumivu ya sindano, kama sindano zinachoma choma. Kwa hiyo ni dalili ya vidonda vya tumbo. Dalili namba 16 ni tumbo kuwaka moto. Dalili namba 17 ni kutapika nyongo.
Dalili namba 18 ni kuharisha pasi ya kuwa na sababu za msingi. Lakini pia dalili namba 18 hiyo, baadhi ya sehemu za mwili zinakuwa zimekufa ganzi. Kufa kwa ganzi katika baadhi ya sehemu za mwili kama mikono, miguu, pia ni miongoni mwa dalili ya vidonda vya tumbo au ukosefu wa vitamini. Dalili namba 19 ni kusahau sahau. Mtu huyo anakuwa anasahau sana, kumbukumbu inakuwa kidogo iko chini. Na dalili namba 20 ni mtu kuwa na hasira pasi ya sababu za msingi, kitu kisicho cha kukasirisha lakini unakuwa mwenye kukasirika. Kwa hiyo ni miongoni mwa dalili ambazo zinapelekea mtu kusadikika na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo hizo ni dalili 20 ambazo zinatoa ubainifu wa kubainishia kwamba kama una tatizo la vidonda vya tumbo au hapana. Sasa nini matokeo ya mtu kuwa na vidonda vya tumbo? Matokeo ya vidonda vya tumbo kwanza ni kama mtu kupungukiwa damu, damu inakuwa inaisha. Alafu pia mtu anakuwa ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume lisilopona. Tena tatizo hilo linakuwa ni la kufika kileleni. Tatizo hilo linakuwa ni sugu abadan haliishi. Pia mwanamke anakosa hamu ya tendo na mwanaume pia anakosa hamu ya tendo. Pia inapunguza confidence, hali ya kujiamini. Yapo matokeo mengi hutokana na mtu kuna vidonda vya tumbo, lakini haya ni baadhi na ni mambo ya msingi sana. Kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au kukosa hamu ya tendo na ushatumia dawa nyingi lakini hujapona, basi jua fika una vidonda vya tumbo ndio sababu. Kwa hiyo kwa kumalizia ni kwamba yatakikana upate matibabu uweze kurejea katika mfumo wako wa kawaida. Ima ushatumia dawa sana za hospitali, ushatumia sana supplements za kampuni mbalimbali za travel company, lakini bado hazijakusaidia mpaka umekata tamaa. Kwa hiyo sisi furaha tuliyokuwa nayo tunakuhakikishia tuko na dawa ya vidonda vya tumbo ambayo ni nzuri kwa uwezo wa Mola, inatibu kabisa 100%. Na dawa hiyo utakapoitumia kwa siku ya kwanza tu unaruhusiwa kula chochote ambacho ulichukua uli awali. Kwa siku ya kwanza utapoitumia inavunja masharti yako yote yale ambayo uliwekewa. Kwa hiyo unaweza kuitumia siku ya kwanza na ukaanza kula maharage. Kwa ni dawa nzuri na dawa bora, ni asili, lakini dawa hii gharama yake ni 120,000. Ni dawa ya kula, ni supplement ambayo unakula au virutubisho, vijiko viwili kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, na ni dozi ya wiki 4, lakini mabadiliko yanakupa ndani ya siku 7 na matokeo kamili kupatikana ndani ya wiki 4. Sasa lakini huenda ukawa huna pesa, unahitaji kujichanga na unateseka, hatuwezi kukuacha hivi hivi. Kwa hiyo unatakiwa ufanye yafuatayo: utafute asali lita 1, mdalasini wa India vijiko 8. Changanya asali lita 1 na mdalasini wa India vijiko 8. Kisha changanya mafuta ya halbati soda, wenyewe halbati sauda. Nunua yale original kwa kwenye box, box wanauzaga sijui 4000, wengine 3000. Nunua hata kama chupa 3 au 4, mali zitimie mili 250 sana robo lita. Pia changanya. Ukishachanganya kwa pamoja, dawa yako itakuwa imekamilika. Hiyo dawa utakula vijiko viwili kutoka mara mbili, itakutuliza makali yote ya vidonda vya tumbo ukiendelea kujipanga kutafuta pesa ili uweze kupata pesa kamili ya kuweza kununua dawa kamili ya vidonda vya tumbo na uweze kuwa umekusahau tatizo la vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ni hayo maelezo mafupi kuhusiana na vidonda vya tumbo. Naona kwa leo tuweze kuishia hapo. Ni mzungumzaji Profesa Kashaga, na kushukuru sana kwa kutenga muda wako na kunisikiliza.